Naam, kwenye laini tupo na Sheikh Abdulrazak Amir Jumaa tayari, na moja kwa moja tuzungumze. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, kuanzia wiki hii tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mauaji ya mwandishi wa habari mwenzetu Jamal Ahmad Khashoggi. Tunaamini kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wafuatiliaji wa siasa za mbali. Sasa tulikuwa tunataka kujua ni kitu gani ambacho unakiona kipo katika undani wa kifo cha Bwana Khashoggi.
Kwanza asante sana kwa kunialika katika kipindi hiki. Jamal Khashoggi ni Msaudia ambaye ana asili ya Uturuki, lakini vile vile yeye na familia yake wamefanya kazi sana na serikali ya Saudia. Na nakumbuka hata kihistoria babu yake na huyu Prince Muhammad Salman, Mfalme Abdulaziz, daktari wake alikuwa ndugu yake na huyu Jamal Khashoggi. Sasa baadaye miaka ya karibuni ameonekana sana akiwa ni mpinzani wa serikali ya Saudia, akikosoa sana, hasa akiwa Marekani na akiandika sana katika magazeti mbalimbali. Hofu iliyokuwepo ni kwamba ule ukosoaji wake wa serikali ya Saudia umeonekana kuwa ni tishio, na hatimaye pakawekwa mikakati ya kuhakikisha kwamba wanamuondosha. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo inatafsiriwa duniani kwamba kutokana na kukosoa kwake serikali ya Saudi Arabia na hasa akiwa nje ya nchi, imekuwa ni tishio sana na kuchora image mbaya dhidi ya Saudia, na pakawa na azma ya kwamba wamuondoshe.
Na Jamal Khashoggi kwa uraia mpaka sasa hivi ni amebadilisha uraia na amechukua uraia wa Marekani.
Hapana, yeye amewahi kupendekezewa kwamba awe raia wa Marekani, lakini akakataa. Yeye bado ni alikuwa raia wa Saudia, na hata kwenda katika ubalozi wa Saudia Uturuki ni kwa sababu alikuwa anataka document za kuthibitisha kwamba hana mke na vielelezo vingine aweze kuoa mwanamke wa Kituruki. Kwa hivyo alikuwa anaenda katika ubalozi wa nchi yake, kwa sababu aliendelea kuwa ni Msaudia na wala si Marekani, japokuwa alikuwa akiishi Marekani.
Okay. Okay.
Aha. Na kuna operation nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea, na kuna kitu ambacho wanakiita operation ya kikatili kwa mujibu wa Bwana Recep Tayyip Erdogan kwamba ilifanyika katika ubalozi wa Saudia. Labda na kuna picha mbalimbali au video ambazo zinaonekana ndege zikitua kutoka Saudia. Labda unaweza kuelezeaje kuhusiana na hilo kama umelifuatilia kwa karibu?
Kwa ujumla, siku ya jana Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliahidi kwamba angefichua mambo mengi, na of course mazungumzo alozungumza yalikuwa kinyume kabisa na matarajio, kwa sababu matarajio ilikuwa kwamba azungumze mambo zaidi, lakini yeye ameibua maswali tu fulani fulani ambayo Saudia inatakiwa ijibu. Lakini ukweli ni kwamba kuna ukungu hapa mbele katika suala hili, kwa sababu watu 15 walioingia nyakati tofauti kwa ndege mbili binafsi, wale wa kwanza walioingia hawakukaguliwa vizuri na waliingia kama wanadiplomasia wanaohusu balozi wa Saudia. Na utatizama kwamba huyu Jamali yeye kabla ya hapo alikwenda tayari wiki zilizopita alikwenda katika ubalozi wa Saudia kule Uturuki kutaka kupata document fulani, lakini akaambiwa njoo wiki ijayo. Kwa hivyo aliambiwa jambo hili litachukua muda mpaka wiki ijayo. Alipopiga simu kabla ya siku tatu kufika, akaambiwa sasa hivi unaweza ukaja, kila kitu kiko tayari. Kwa hivyo wasiwasi ni kwamba yeye kuondoshwa pale kwa kuelezwa kwamba aje baada ya wiki moja, palipangwa mambo, kwa sababu wale wanadiplomasia walioitwa wanadiplomasia walifika almost lisali moja kabla ya Jamal kuingia pale ubalozini. Kwa hivyo wao kwenye saa 6 na kiasi dakika 12 hivi mchana walikuwa washapaki gari zao, wamefika pale wanasubiri na wakaingia ndani. Na yeye kufika kwenye saa 7 hivi na dakika 14 kuingia, tendo lile la mauaji linasemekana limefanyika ndani ya kipindi cha lisali moja na dakika 54, kwa sababu tangu ameingia na wao walikuwa tayari ndani wanamsubiri. Gari zile zilitoka tangu kuingia yeye baada ya lisali moja na dakika 54. Kwa hivyo tafsiri inaonekana kabisa kwamba kwa sababu utata upo ni kwamba mpaka sasa hivi kama aliingia mbona hakutoka, na namna walivyomvalisha mtu mwingine vazi ambalo linafanana na yeye ili kamera zisome kwamba ni yeye ametoka. Hili jambo liko wazi kabisa kwamba si yeye. Kwa hivyo kitendawili kiko hapo kwamba tangu tarehe 2 ya Oktoba mpaka leo hii huyu bwana alipoingia hakutoka. Kwa hivyo inasemekana kwamba kwa zile gari ambazo zina vioo vya kiza mwili wake ulibebwa na ukatolewa na ukapelekwa pasipojulikana. Na wao walipotoka na magari yale walikwenda mpaka nyumbani kwa balozi wa Saudia aliyekuwa Uturuki. Kwa hivyo hapa kuna kitendawili kikubwa sana kwamba huyu bwana, kwa sababu baada ya kutoa Saudia kauli za utata juu ya tukio lile, hatimaye wakasema kwamba huyu bwana kweli aliuliwa ndani pale baada ya mabishano fulani, alikuwa akiomba arejee nchini mwake, akawa anakataa, wakawa wanavutana. Basi katika kuvutana na yeye akapiga sauti, akatoa sauti kali, akawa anazuiwa kupiga kelele ile, ndipo alipokufa. Ambacho ni kitu ambacho kinachekesha kidogo, kwa sababu huyu ni mtu mwenye miaka 60, mtu amezaliwa mwaka 1958. Na hapo ndani kwa kuna watu 15 zaidi ya wale wafanyakazi wengine waliokuwa ndani. Na jambo linaloshangaza jingine ni kwamba wale wafanyakazi wa Kituruki wanaofanya kazi katika ubalozi wa Saudi Arabia wote walipewa ruksa siku hiyo, hawakuja kazini. Kwa hivyo kuna scenario fulani ilikuwa inapangwa kufanyika. Sasa hili jambo liko wazi kwamba bwana yule kwa hakika ameuawa, na hivi kinachotakiwa tu ni watu kujua mwili wake uko wapi sasa baada ya kuuawa. Lakini ni jambo ambalo kimataifa linaeleweka wazi kabisa kwamba bwana huyu kauawa.
Aha. Mara ya kwanza Sheikh Abdulrazak walikataa kuhusika na mauaji ya bwana Khashoggi, lakini baadaye kupitia waziri wa mambo ya nje wa Saudia Adel Al-Jubeir walikiri kwamba huenda kuna ukatili ambao ulifanyika, kuna watu ambao walichupa mipaka ya kazi yao na kuingia kwa ajili ya kutekeleza mauaji hayo. Labda hii unadhani inaleta picha gani kwa mataifa?
Ukweli ni kwamba Saudia hasa kupitia huyu Prince Muhammad Ibn Salmani ambaye ndio anaishika hatamu pamoja na kuwa mfalme baba yake yupo, hawakutarajia kwamba suala la Khashoggi lingekuwa na mwangwi mkubwa namna hiyo. Ukweli hawakutarajia hilo. Sasa baada ya kuwa suala limekuwa tete na limekuwa na mwangwi mkubwa na dalili zote ziko wazi, ilibidi wakiri. Unajua mambo kama haya yanapotokea anatafutwa mtu wa kumsacrifice. Kwa hivyo, lakini ukweli kabisa hawa watu kuna uthibitisho kwamba ni watu wa karibu kabisa na Muhammad ibn Suleiman. Na picha zimeonyeshwa kabisa ni katika wengine ni walinzi wa karibu kabisa na yeye. Sasa kutokana na ile hali lazima waonyeshe kwamba, kwa sababu hakuna majibu zaidi ya hayo, kama ameuawa, kinachofuata Rais Recep Tayyip Erdogan anauliza swali, mwili wake uko wapi? Wale watu 15 walikuja kufanya nini? Kwa nini walibadilishana ndege? Kwa maana kwamba wale waliokuja na ndege ya kwanza na waliokuja na ndege ya pili wakati wa kurudi walibadilishana kidogo, sio kwamba waliondoka vile vile. Na ni kazi gani hasa iliyowapeleka pale Uturuki? Hilo halina maelezo mpaka sasa hivi. Haiwezekani wanadiplomasia kutoka nchini kwao kwenda katika ubalozi wa nchi yao nchi nyingine bila kuwa kuna taarifa rasmi au kuna mpango rasmi wa kiserikali. Kwa hivyo nadhani walikiri kwa sababu ilikuwa hakuna namna yoyote ile ya kulikimbia hili jambo, kwa sababu liko bayana kabisa na hawakutegemea kwamba lingekuwa na mwangwi mkubwa namna hiyo duniani kote. Kwa hivyo nadhani ni jambo ambalo limetia mshtuko mkubwa sana, na mpaka sasa hivi wanatafuta njia ya kutokea, yani kwamba watafanya nini ili jambo liweze kutokomea katika vyombo vya habari na lisisemwe tena, liweze kuisha.
Mahusiano ya kimikakati na vitu vingine kati ya nchi hizi tatu, Marekani, Uturuki na Saudia, yakoje? Kuna maelewano mazuri?
Kwanza, uhusiano baina ya Uturuki na Saudia si mzuri, kwa sababu Saudia inatuhumiwa na Uturuki kwamba ndio iliyopanga mikakati ile ya kuangusha serikali ya Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki.
Naam.
Kwa hivyo uhusiano wao ni tete, si mzuri. Na kwa bahati mbaya sana tangu ameingia kijana huyu kama mrithi wa ufalme wa Saudia, uhusiano umeendelea kuwa tete na Qatar mpaka leo hii. Lakini vile vile mapambano ya Saudia na Yemen yameendelea kuwa makubwa zaidi, na mwanya wa tofauti baina ya Saudia na Iran umeendelea kuwa ni mkubwa. Kwa Hivyo hawana uhusiano mzuri, lakini panasemekana tu hapa kwamba kuna kuingilia kati Marekani kulifanya hili jambo pia lisiwe tete zaidi. Na hii ni kwa sababu moja, kwa sababu ya ile siasa ya kibepari ya pragmatism ambayo ni falsafa pekee ya Marekani ya kutizama maslahi zaidi. Unaona kwamba japokuwa rais wa Marekani amekosoa hili jambo, lakini wakati huo huo kahusisha na biashara ya silaha ambayo anasema hii itaendelea kuwa vile vile, kwa maana kwamba hili jambo halitovunja makubaliano ya biashara za silaha ambayo yanagharimu dola bilioni 110 za Kimarekani. Sasa unaona kwamba ilikuwa hakuna sababu ya kutaja jambo hili ndani ya tukio kama hili, ilikuwa inatakiwa ubinadamu ndio utawale zaidi, lakini hapa ameonyesha kwamba sisi yale makubaliano yetu yataendelea kuwa pale pale, japokuwa maseneta wa Democratic na Republican katika nchi ya Marekani wote wanapinga na wanasema lazima Saudia ichukuliwe hatua. Kwa hivyo kinachotizama zaidi ni maslahi. Hata Rais Tayyip Erdogan alitarajiwa kusema zaidi ya hayo. Inaonekana kwamba hakufafanua zaidi, kinyume na vile watu walivyokuwa wakitarajia. Aliuliza maswali tu ambayo yanahitaji majibu, na majibu hayo sasa hivi mpira uko katika upande wa Saudia kwamba wajibu kwamba watu wale walikwenda kufanya nini, na walitumwa na nani, na zile ndege binafsi kwa nini zilikwenda, na walikuwa ni wanadiplomasia, walikuwa na shughuli gani, na kwa nini waje muda mfupi kabla ya tukio na waondoke muda mfupi
baada ya tukio.
Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo. Naam.
Aha. Na swala la kuuawa kwa Jamal limeonekana kwamba ni swala ambalo limetikisa ulimwengu. Labda kwa historia Saudia, kuna tukio lolote ambalo liliwahi kutokea la design kama hii?
Kuna matukio mengi yametokea ya ndani na mengine machache nje, lakini ya nje hili limetikisa zaidi. Ya ndani ni kwamba tangu aingie huyu Muhammad ibn Salman, unajua utaratibu wa ufalme ni kwamba wale baba zao ndio wanatakiwa watawale mpaka wakome, yani kisha waingie watoto. Pamefanyika mabadiliko makubwa sana ya huyu mfalme Salman kumweka mwanaye kwamba ni mrithi, wakati ambapo kuna ambao wengine wakistahiki kwamba wao ndio wachukue nafasi ile baada ya huyu mfalme Salman. Kwa hivyo ni kama mapinduzi fulani ya ndani yamefanyika. Sasa hii ilikuwa na mwanga mkubwa pia ndani, lakini kilichotokea kikubwa, aliwaweka ndugu zake na jamaa zake na ukoo wake mkubwa aliweka ndani. Matajiri wakubwa ambao wanafahamika katika familia ya kifalme ya Saudia, wengi walikamatwa wakalazimishwa kuachilia fedha zao nyingi. Kwa wengine waliona kama vile amekuja kama mkombozi kukomboa familia ya kifalme ambayo ilikuwa inachukua mali sana za nchi ya Saudia na kurejesha serikalini. Lakini hili tendo limemchafua sana na anaonekana kwamba si mkweli katika siasa zake na katika mambo ambayo yamekuwa na mwangwi mkubwa sana kimataifa, hili ni mojawapo.
Aha. Unadhani kwamba tukio hili linaweza likapelekea mwanamfalme Mohammed bin Salman kuweza kuachia nafasi yake?
Sitarajii sana kwa hilo, kwa sababu ukweli kwamba huyu alishakwenda Washington na alishakwenda kwa ujumla kukutana na rais wa Marekani na akapokelewa vizuri, na utaona kwamba hata uhusiano wa Saudia na Israel umeanza kuwa mzuri baada ya Rais Trump kutembelea Saudia. Kwa hivyo kuna mikakati mipya ambayo ilibariki kuwepo kwake yeye, kwa sababu walivunja taratibu za kiufalme ndani, na inasemekana kwamba isingewezekana kama Marekani asingekuwa nyuma yao. Kwa hivyo utaona kwamba hili jambo litakwenda litafifia, wanasema litakufa natural death, kifo cha kawaida. Na nyie waandishi wa habari limesaundi sana, kwa sababu waandishi wa habari mara nyingi sana ni hodari kulieneza jambo linapokuwa linahusu mwenzao. Mwenzao kaathirika, na wao ndio maanake power of media. Na dunia ilivyokuwa ni kwamba kesho pataibuliwa mambo kadhaa ambayo utaona yanafunika hili jambo, linakwenda linafifia, linafifia, utafiti unaendelea kufanyika, magazeti yanaandika mpaka inakuwa habari sasa haina testi tena, na inakwenda inakwisha. Katika miaka zaidi ya kama 20 hivi iliyopita, kuna bwana mmoja akiitwa, ni mwanachuoni mkubwa Musa As-Sadri. Alikuwa mpinzani kule Lebanoni. Yeye aliondoka akaenda Libya wakati wa Muammar Gaddafi, na yeye alipotea.
Na habari zake zikasemwa zikasemwa mpaka zikaisha, mpaka leo haijulikani habari zake mpaka Gaddafi ameondoka. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanapitwa na muda. Likija tukio lingine ambalo lina nguvu zaidi litafunika hili. Na wao wenyewe wanasiasa wataanza kuibua matukio mengine ambayo yatakwenda yatafunika hili, litakwenda litatokomea taratibu, litakwisha.
Kufuatia tukio hili, nikakaa katikati ya Saudi Arabia, nikatumia dira nne, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kuangalia katika athari mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na vitu vingine. Labda unadhani tukio hilo linaweza likaathiri kwa kiasi gani nchi ya Saudi Arabia?
Katika nchi nyingine za Ulaya kama vile Ujerumani na Uingereza na nchi nyingine zimekuwa na msimamo mkali kidogo, kuonyesha kwamba haifai kuendelea na mikataba mbalimbali ambayo tumeshafanya nao, na inahitajika tuitenge kidogo na tuiadhibu hii. Unajua, kauli zile tu zinaathiri kiuchumi, zinaathiri uwekezaji ndani ya Saudia, utatikisika kidogo, watu wataona kwamba hapako salama sana. Kwa hivyo kiuchumi kawaida, katika ulimwengu wa kibepari kauli huwa zinaathiri hata mara nyingine rate za dola na hisa mbalimbali katika makampuni makubwa. Kwa hivyo hii inawezekana kwa kiasi kikubwa sana, lakini tatizo lilokuwepo kubwa ni ushindani uliokuwepo hasa baina ya Marekani na Urusi. Utaona kwamba mahala ambapo Marekani akiamua kwamba hatofanya jambo fulani, inampa chance Urusi kuingia kwa kasi, na nchi zetu pia zishajua kwamba kama huyu hataki, kuna mwingine atakuja kwa mbio. Kwa hivyo Marekani pia imeshakuwa na tahadhari kwamba kuna maeneo ikiacha ikisusa, China ataingia, Mrusi ataingia. Kwa hiyo utaona kwamba wanaonyesha hasira zao, lakini wakati huo huo hawataki kuachilia maslahi ya kiuchumi, kwa sababu akiachia ataingia mwingine. Ndio maana unaona makubaliano kama haya ya dola bilioni 110 yametangazwa hadharani kwamba yale makubaliano ya silaha yataendelea kuwa pale pale, lakini mimi na wewe tulikuwa hatujui kama kuna makubaliano hayo, yameibuka tu baada ya tukio hili. Kwa hivyo nadhani kutakuwa na athari, lakini si kubwa sana kwa nchi kama ya Saudia. Ni jambo la kupita tu kwa muda mfupi. Naam.
Kuna kwa mwisho labda kuna taarifa kujaribu kufuatilia kwamba Bwana Khashoggi alifahamiana na Osama bin Laden miaka 80 na 90 na wakati Osama akiongoza mapigano dhidi ya muungano wa Usoviet nchini Afghanistan, na inasemekana Bwana Khashoggi aliwahi kumhoji Osama mara kadhaa wakikutana kule Tora Bora, na kuna wakati aliwahi kukutana naye pia Sudan. Labda ukweli wa jambo hili ukoje, na unadhani kwamba Khashoggi anaweza akachukuliwa kwamba ni mwandishi lakini ni upande wa mtu ambaye labda wanakuwa na wasiwasi naye?
Hapana. Wakati ambapo anakwenda kukutana na Osama alikwenda kama mwandishi wa habari, na si yeye peke yake. Kuna mwandishi mwingine maarufu sana mwenye asili ya Palestina, Abdul Barri Atwani, ambaye na yeye yuko nje ya nchi yake na anaandika sana kuhusu mambo ya Mashariki ya Kati.
Naam.
Pia na yeye aliwahi kwenda akabiliana. Wale walikwenda kama waandishi wa habari. Na ifahamike kwamba Jamal Khashoggi mpaka miaka karibuni ni mtetezi wa serikali ya Saudia na akizungumza vizuri sana. Ni miaka ya karibuni ndio alianza kubadilisha upepo na kuanza kuzungumza na kuikosoa. Kwa hivyo ameandika katika gazeti maarufu la Middle East, Asharq al-Awsat, na alikuwa ni mwandishi akifuatilia habari za Al-Qaida, na si yeye peke yake alikwenda Afghanistan kuwahoji watu wa Al-Qaida. Kwa hivyo wakati ule hakuna tuhuma kwamba ni gaidi fulani, hapana. Hawezi kuwa gaidi alafu akakumbatiwa na Marekani akaishi pale Marekani akawa anatetewa na Marekani, hapana. Yeye kaombwa pia achukue uraia wa Marekani akakataa kwa kujifaharisha na nchi yake Saudia. Nachotaka kusema ni kwamba huyu ni mtu anayejua serikali ya Saudia vizuri, amefanya kazi na wao, wamemshawishi vile vile kumpa baadhi ya vyeo na arudi kwao. Na babu yake alikuwa ni daktari wa Mfalme Abdulaziz ambaye ni babu yake na huyu prince, mmoja katika babu zake na huyu Prince Muhammad bin Salman. Kwa hiyo ni familia zilizokuwa karibu karibu sana, na hakuwa ni mtu mdogo, yani alikuwa ni mtu ana uwezo pia na amefanya kazi ndani, anajua vyombo vya usalama vya Saudia, anavifahamu vizuri. Kwa hivyo hatari yake ni ile kuwa anaifahamu serikali vizuri na kisha anazungumza dhidi ya serikali. Hapo ndio ilipokuwa hatari kubwa zaidi. Lakini tuhuma ya kwamba alikuwa ni sehemu katika Al-Qaida, hapana, bali alikuwa ni mwandishi aliyokwenda kuwahoji na aliwahi kukutana nao, kukutana na Osama na akawahoji na akatoa habari zake. Naam.
Sheikh Abdulrazak Amir Juma, tukushukuru sana kwa kuzungumza nawe. Tunatamani kuendelea kupata mengi kutoka kwako, lakini kwa ajili ya muda tunataraji pia kukutafuta wakati mwingine ili uweze kutusaidia na kuweza kuwasaidia Watanzania pia kuweza kuelewa kwa undani zaidi kuhusiana na siasa, lakini vitu mbalimbali kuhusiana na Mashariki ya Kati na ulimwengu kwa ujumla.